Twende barazani, wacha nisome. Hamjambo.
Hatujambo shangazi.
Anasema kwamba ati mme wangu huwa anarudi usiku na kirudi usiku huo iwe ni saa 7, saa 8 au saa 9, anataka niamke nimwandalie chakula ilhali ametoka ku have fun na rafiki zake, na mimi naamka asubuhi kwenda kazi.
Kuna makosa gani?
Mme wangu anapenda kurudi usiku, akirudi iwe saa 8, saa 9 ama saa 10, anataka niamke nimwandalie chakula ilhali ametoka out na rafiki zake, na mimi naamka asubuhi kwenda kazi.
Ushatuambia kwamba yeye hataki kupikia mmewe sababu amekuja late.
Si hataki kupikia kwa sababu what I'm saying is it's
Ama hataki kuchemsha, hataki. Why is she complaining kama anataka?
Okay, shida ni nini hapo?
not fair. Bwana anarudi labda saa 8, saa 9, saa 10.
What? Makosa yako wapi?
Ametoka out, hajatoka kazini pia yeye.
Ndio nakuuliza makosa yako wapi?
Hiyo saa 10 anataka huyu mwanadada amke amwandalie chakula, ilhali huyu mwanadada maybe by saa 11 pia naye anapaswa kuamka kujitayarisha kwenda kazini.
Tuachane na chakula kwanza. Nimerudi saa 8 ya usiku.
Does it matter nimetoka wapi, nilikuwa wapi?
Makosa yako wapi hapo? Kurudi saa 8 makosa yako wapi?
Kurudi saa 8 si makosa.
Kuna nafaa nipimie time ya kurudi kwangu?
Haujatoka kazini, umetoka out na rafiki zako. Kwa hiyo kwa nini umlazimishe kuamka saa 8, saa 9 kama unampenda na unajua kwamba pia anafaa kurauka kwenda kazini?
Shida iko wapi? Okay. Okay.
Mbona usimwache tu aache chakula kwa hotpot kwa meza?
Okay. Nimetoka kujivinjari na marafiki zangu.
Exactly.
Nikarudi saa 8 ya usiku kwangu.
Ni sawa.
Tuko pamoja hapo?
Hata sitabishana nawe.
So hapo niko sawa.
Hapo uko sawa.
So nataka nipasie chakula moto.
Ni shida hiyo sasa.
Hiyo ni shida.
Unajua anaamka mapema pia kwenda kazini.
Ngoja, don't tell me that. Nimekuuliza kuna shida hapo?
Kuna shida.
So wakati alisema ninampenda huyu kwa mabaya na
Kama
kwa, oh, I answer the question. Kwa mabaya na kwa mazuri. So mbona alisema hivyo?
Kwa hivyo wewe unafanya ubaya uingie usiku.
Ngoja.
No, wait, tunaongea. We are having a conversation.
I'm a man, I'm a man.
So wewe pia uingie hiyo saa 8 za usiku, saa 9, ukijua tayari unakosea, manake umesema kwa mabaya na mazuri.
Yes. Sikosei, mwanaume hapimiwi masaa ya kurudi kwa nyumba.
Ngoja. Uingie.
Can we stick to that?
It's not a problem. Kuja hata saa 11 asubuhi, lakini usimraushe akupikie kwa sababu anafaa kwenda kazi.
Yes. So nilausie nani?
Be considerate.
Nilaushe nani? So nikija nije nimekula.
Kuja kama umekula ama uje ule chakula ambacho kimewekwa kwa meza.
Utawahi niuliza nimekula wapi?
Kule chakula ambacho kimeandaliwa kwa meza.
Wacha nije, alafu utawahi niuliza nimekula wapi?
If you really value your wife and you love her, hutatafuta kisababu.
Come on, come on, we are Africans.
Hutatafuta kisababu.
Hii ni Kiafrika. Ukifika kwa nyumba unafaa kuandaliwa. Kiafrika unaandaliwa chakula na bibi yako.
Saa 8, saa 9 za usiku.
Hakuna mwanaume anakuja hata ni saa ngapi ya usiku anafaa kwenda kujipakulia.
Saa 8, saa 9 za usiku.
Na kama ulienda Beijing, kaa Beijing.
Na unangoja huyo bibi amke kwenda kazini and una claim kwamba unampenda.
Tafuta bwana huko Beijing. Hati anaamka kwenda kazini.
Anaamka kwenda kazini.
Anafanyia nani kazi?
So unataka kusema unampenda katika kumtreat hivyo,
Tuchukue simu.
Kama
Tumeelewa kwamba
unampenda.
hawezi, tutatafuta.
Hello.
Kuna wale wanangoja, wanauliza hata wacha kupakuliwa chakula.
Okay, inspector.
Nitamuongesha mwanaume gani nitapata nimuoshe?
Aya.
Sawa, nenda kwa hao. Nenda kwa hao wanaongoja waoshe.
Okay, ngoja. Melody.